Tutasimama, tutatamka kitu kwa ajili yake, lakini wazee wangu wa kanisa na mashemasi na mama mchungaji tutakwenda kumbandikia mikono yetu kwa ajili ya kazi hiyo nzuri ambayo imempendeza Mungu ya kwamba aishikilie kuanzia leo na kuendelea. Karibu Daniel, ndugu Daniel Andrea Kamanga, Mungu akubariki sana. Na tusimame. Yeye anapopiga magoti hapo wote tusimame, na wale niliowataja kwamba waje hapa mbele kabisa kabisa, mchungaji, mama mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, labda abaki shemasi moja tu kule nyuma kwa ajili ya usalama. Naomba upige magoti mtumishi wa Mungu, vinginevyo kama yanauma basi utaendelea kusimama tu. Utatamka kitu huko ukiungana na wazee wa kanisa baada ya ombi hili fupi. Omba kwa ufupi, Mungu abariki mikono yetu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa ajili ya muda huu na wakati huu ambao Bwana Mungu wa rehema tunaenda kunyosha mikono yetu Bwana juu ya kichwa cha mtumishi wako huyu Bwana aliyepiga magoti mbele ya madhabahu hii Bwana, katika jina la Yesu nahitaji Bwana uitakase mikono yetu, e Mungu wa rehema, e mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Tuombe katika jina la Yesu mwaminifu, Mungu wetu uliye juu naye ishi milele.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu wetu, Baba yetu, wetu, katika jina la ninakuhitaji
Imependeza machoni pako ya kwamba ile kurugenzi au idara ya wanaume wa huduma ya Injili kwa kifupi WHI.
juu ya mtumishi Bwana
Baba, tumekuwa naye ndugu yetu Ruta Kakala ndani ya kanisa la mahali pamoja mahali hapa kama mtunza hazina, Baba wa idara hiyo,
Kamanga mfalme, kwamba ahifadhi nafasi hii
Baba mwenye
na amekuwa akishika fedha za wanaume wa kanisa hili.
ya utunza hazina katika jina la Yesu Kristo.
Mungu Baba yangu na Mungu wangu uliye juu, ambaye ndiwe pekee, zaidi yako hayupo mwingine.
E Bwana, katika jina la Yesu, maana tunaona ya kwamba kabisa kwamba kwa nafasi hii
Imependeza machoni pako kwamba ndugu Daniel Andrea Kamanga tangu leo yeye awe mhazini, msaidizi. Baba atakuwa anatuza fedha, mwaminifu Mungu wa mbingu na nchi, zinazokusanywa Baba na wanaume walio katika kanisa hili.
Baba, nahitaji Bwana kwamba saidie Mungu mkono wako
Mwaminifu Mungu wa mbingu na nchi, tunamkabidhi mikononi mwako. Imekupendeza Mungu kulifanya hilo, imekupendeza Mungu kuyafanya hayo.
Kwa ajili ya idara hii ya wanaume, Baba msaidie,
Tumepokea kwa shukurani nyingi Baba, lakini tunaomba umpokee na kwamba Mungu wa ajabu ukamuwezeshe katika hilo.
msaidie.
Baba yetu na Mungu wetu uliye juu, msaidie, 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 mpe roho ya uaminifu, mpe uaminifu, mpe uaminifu. Fedha Baba kwa wengine imekuwa ni jaribu, fedha kwa wengine Baba imekuwa ni changamoto, ni tatizo, kama ilivyotokea kwa Yuda, Mungu wa mbingu na nchi. Lakini mjoli wako huyu Baba, tunakusihi mwaminifu ya kwamba Mungu msaidie, Baba, msaidie, msaidie, msaidie katika hili, mwezeshe mfalme wa falme na Bwana wa Bwana. Mungu kamtumie, achilia uaminifu juu ya uaminifu. Tunajua amekuwa mwaminifu sana tu Baba, lakini Mungu tunaomba ya kwamba ukaachilie zaidi na zaidi na zaidi huo uaminifu, ili ya kwamba akaifanye kazi hiyo kwa uaminifu. Mungu wa mbingu na nchi, Baba yetu na Mungu wetu uliye juu, uwe pamoja naye, mtumie katika hilo kama ambavyo unapenda Jehova, na ukitenda Mungu, tazama sifa zitakurudia kwenye kiti chako cha enzi, Baba ambaye tazama, ndiwe Mungu peke yako na zaidi yako hayupo mwingine. Umetusikia Baba katika kumweka wakfu mbele zako kwa kazi hii njema Baba, na kwamba Mungu umetenda kila lililo jema sana juu yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu shukuriwe, umetenda. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.